Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 17 Julai 2019, Jumatano, katika juma la 15 la kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni kuwa na moyo wa shukrani katika maisha yetu ya kila siku. Tukifuata mfano wa Yesu Kristo anayemshukuru Mungu Baba kwa kuwaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wachanga, nasi tu mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwani ndiye mpaji wa yote. Karibu sasa tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi 27. Wakati ule Yesu akajibu akasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia hivi punde, mwinjili Mathayo anaonesha wazi jinsi Yesu anavyomshukuru Mungu Baba yake ambaye pia ni Baba yetu. Katika aya ya 25 Yesu anasema, Nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Mambo anayozungumzia ni mafumbo ya kimungu tofauti na mambo ya kibinadamu. Imani tuliyonayo kwa Mungu hujifunua kwa wale wamwaminio. Mwinjili Luka pia sura ya 10 aya 21 hadi ya 22 anadhihirisha kwamba Yesu kwa kupitia Roho Mtakatifu anamshangilia kwa kumshukuru Mungu kama mwinjili Mathayo alivyotufundisha. Mungu hakuwafunulia mambo haya wenye elimu wala wafalme, bali watu wa hali za chini kabisa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa watu wa kawaida, lakini waliona mambo makubwa ya kimungu kwa macho yao. Mwinjili amemtumia watoto wachanga akionesha tunu ambazo zinapatikana kwa watoto ambazo ni pamoja na unyenyekevu, upendo, uaminifu na imani. Mtoto ana imani kwamba baba yake anaweza kufanya chochote anachomwomba. Kutokana na ukweli huo, Yesu Kristo anamshukuru Mungu kwa kuwafunulia wale wenye unyenyekevu na wenye imani kwa Mungu, mithili ya watoto kwa wazazi wao. Yesu ameonyesha moyo wa shukrani kwa Baba yake, akionyesha ni jinsi gani tunapaswa kumshukuru Mungu kwa jirani. Waswahili pia husema, kushukuru ni kuomba tena. Hivyo tumshukuru Mungu tukiamini kwamba ataendelea kututendea makuu katika maisha yetu. Wapendwa katika Kristo, tumeona kwamba shukrani ni tendo la kiungwana. Je, sisi katika maisha yetu tunamshukuru Mungu kwa namna gani? Katika maisha yetu inatupasa kutumia vipaji vyetu tulivyopewa na Mungu kutenda mema na kuepuka mabaya. Kwa kutenda mema tunaonyesha mfano mzuri kwa ndugu zetu kama Kristo alivyotuonyesha mfano. Na hivyo tutaweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kurithi ufalme wake huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Joakim Ipanda wa Jimbo Katoliki la Singida, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.